Sasa nirudi katika eneo jingine la historia fupi ya Jumuiya ya Waislamu Chanika. Jumuiya ya Waislamu Chanika imeanzishwa tarehe 30 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2000. Tunavyozungumza hii ni 2025, yani 2025. Maana yake jumuiya hii ina umri wa miaka 25 ndio imeanzishwa rasmi. Kwa nini imeanzishwa? Imeanzishwa kwa sababu maanake chini ya mwaka 2000 Chanika ilikuwa haitamaniki kwa umadhehebu, yaani ile hawa sijui ni wakati ule hata hii salafi haijazaliwa, wakati ule tulikuwa tuna Ansar Sunna. Kwa hivyo maana yake Ansar Sunna kwa watu ile kuitana itana ovyo, wakawa wanawaita ndevu sunna, na ndevu sunna walivyokasirika wakawa wanatuita sisi watu wa maulidi, watu wa hitima kuwa ni mahulafi. Kwa hiyo kukawa kuna shida kubwa sana kwamba mtu ambaye anayeonekana hulafi hawezi kwenda na akakubalika kwa ndevu suna, na ndevu suna sio tu kukubalika, hata kuswali, kuingia kwenye msikiti kuswali ilikuwa haiwezekani. Lakini walilahi alhamdu, tukaona kwamba tunapoteza nguvu ya Uislamu, umma wa Kiislamu una separate kwa sababu hizo, na ndivyo ikatokezea baba yake mzazi amiri wetu Shekhe Pazi hapa, baba yake mzazi kwa anaitwa Mzee Waziri Pazi Maulid, Allahumma ghafir lahu warhamhu waskinu fil janna, naye amesharejea kwa Allah. Yeye akatoa nguvu zake zote kuhakikisha anaipitia Chanika yote, msikiti mpaka msikiti, ili mradi kuhakikisha kwamba tunaweza kukutana kwa pamoja na kufanya uchaguzi ili kupata uongozi kwenye chombo cha Waislamu. Na moja kati ya mambo ambayo tulikuwa tunayasimamia ni mambo manne. Moja ni umoja, umoja wa kweli kwa maana ya i'tisamu. Allah tabaraka wa taala anatusisitizia hilo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa lengo letu la kwanza la kuanzisha jumuiya i'tisamu, kwa maana ya umoja. Lengo la pili ilikuwa ni elimu, lengo la tatu ilikuwa ni uchumi, na lengo la nne ni utamaduni wa Kiislamu. Hayo ndio yalikuwa malengo manne ya kuanzishwa kwa jumuiya. Alhamdulillah, wakati jumuiya inaanza Chanika nzima, yani Chanika yote kwa maana ya kata ya Chanika ilikuwa ina jumuiya inaanzisha ina misikiti 25 peke yake, na kwenye hiyo misikiti 25 iko misikiti mitatu wao wakasema sisi tunazo jumuiya zetu, kwa hiyo hiyo itatusubiri kwanza. Kwa hiyo maana yake tukaanza na hiyo misikiti 22, lakini leo tunavyozungumza, kama utachukua kata ya Zingiziwa, kata ya Chanika, tuna misikiti zaidi ya 100, huu ukiwa ni mmoja wao, sababu wenyewe umekuja baada ya jumuiya kuwepo. Kwa hivyo kwa muhtasari tukaanza na hivyo, lakini pia tukatengeneza vitengo, tukawa tuna vitengo kwa maana kama idara, tukawa tuna kitengo cha maimamu na alhamdulillah yuko imamu wa kwanza alikuwa ndio imamu wa maimamu wote, ikaenda hivyo mpaka nimekutajieni hapa Sheikh Abdul Hakim mzee wetu alitusomea Quran tajwidi hapa. Yeye kwa sasa hivi ndio ni amiri wa kitengo cha maimamu, maana yake maimamu wote, hata Sheikh Sharifu Juma Ndee yuko chini ya Sheikh Abdul Hakim, maana yake yeye ndio amiri wa maimamu wote. Lakini tulikuwa tuna kitengo cha ilmu, tulikuwa tuna kitengo cha vijana, tulikuwa tuna kitengo cha sulhu, tulikuwa tuna kitengo cha wanawake na watoto. Alhamdulillah, amirati wake pia yuko katika mahala hapa pia cha wanawake na watoto, alhamdulillah, ambao pia na yenyewe inadili na wakina mama na watoto, kwa sababu wao ndio walezi. Sasa alhamdulillah tulipoingia